Naam, hujambo msikilizaji au mtazamaji popote ulipo, huhali gani na karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Ni SK Kenya TV, kituo nambari moja iliyo na watangazaji bora wa kuaminika na kuheshimika kote duniani. Na tuzame moja kwa moja hadi kwenye uchambuzi wa magazeti ambao hivi leo niko na The Standard na pia niko na Daily Nation. Wacha kwanza tuangazie kwenye ukurasa wa kwanza, tuone picha ambazo na tuizungumzie picha ambazo zimewekwa ama picha ambazo zimepewa vipaumbele zaidi, ambacho kwenye ukurasa wa kwanza naona Okoth Obado walk free for a song. Pia naona how tax debate new youth default. Pia namuona UDA Death Ruto Crafts Giant Party. Hii ni Daily, hii ni The Standard. Wacha tuingie kwenye Daily Nation ambayo unamuona Africa, South Africa, naona Ramaphosa sworn in for the second term. Naona Gen Z protest against proposed tax spread to Mombasa. Finance bill MP for at plane to raise fuel prices. Tuangazie The Standard kwanza, tuanze na The Standards. Tuangalie kwenye ukurasa wa pili unasema vipi? Kwenye ukurasa wa pili naona ati why learners perform poorly in mathematics and science. Kwenye somo la hisabati na sayansi wanafunzi hawafanyi vyema. Na kulingana na walimu na pia wafadhili au kamati ya shule wanasema kwamba walimu they lack school facilities na even parental support, wanakosa ushauri kutoka kwa wazazi. Na pia hapa hivi kwenye ukurasa wa tatu naona mwanaume mmoja amejishika hapa hivi anauliza she's my daughter, man whip as he recall baby identity in saga. Huyu mwanaume ambaye alikuwa amepeleka mkewe kujipokea mtoto kwenye hospitali kuu ya Malusi iliyopo Nairobi miaka 5 iliyopita, kwamba mkewe alifanikiwa mtoto wa kike na baadaye alipewa mtoto wa kiume. Na hii ni kisa ambacho imeibua hisia kwenye mitandao, na pia mwanaume huyu aliweza kutembelea koti na uchunguzi uliendelea kufanywa na ukweli utabainika. Kwenye ukurasa wa tatu naona anti-budget push cloud yield fruits that poison Ruto. Mombasa resident hold a peaceful demonstration against the finance bill 2024-2025. Hawa ni vijana, na vijana kwenye ukurasa huu nikiangalia kwamba vijana hawajatembea na mawe, hawajatembea na miti, hawajatembea na vitu ambavyo zitadhulumu wa Kenya. Ni vijana ambao wengi wako na masimu, wengine wako na kamera. Hawa ni vijana ambao wanaji mobilize pale TikTok, Instagram kila mahali. Na maafisa wa usalama pia walitumia fujo sana kulipua au kutoa vitoza machozi kwa vijana hawa. Hawa ni vijana ambao wanajiita Gen Z ambao walizaliwa 1990s to early 2010s. Ni vijana ambao hawataki mchezo. They are opposing the budget 2024-2025. Na pia hapo hivyo namuona Francis Atwoli, COTU Secretary General Francis Atwoli. Amesema vipi? Anasema kwamba proposed tax good for the workers, say Atwoli. Yeye Atwoli na support finance bill kwamba anasema itakuwa ya manufaa kwenye wakulima na wafanyakazi. COTU. Huyo ni COTU Francis Atwoli. Tunaona Nairobi kwamba wanabiashara kutoka kaunti ya Nairobi wanasema wakati wa maandamano walipoteza shilingi bilioni 2. Bilioni 2, that means Nairobi they collect a lot of tax in a daily basis. Kama kulikuwa na maandamano wali collect 2 billion, walienda loss ya 2 billion. That means Nairobi they can collect in a peaceful day, they can collect a tax of 4 billion. Kama hiyo siku ilikuwa ni maandamano lakini wali collect 2 billion, wakaenda loss ya 2 billion. Kwenye ukurasa wa sita pia naona tu ni maandamano. Namuona Raila and Gachagua meet face to face in Ramaphosa event South Africa. Raila Amolo Odinga, the former prime minister, walipatana na naibu rais Rigathi Gachagua pale South Africa wakati ambapo Ramaphosa alikuwa ana swear in to the president. Ramaphosa ni president ambao alishinda EFF, Economic Freedom Fighters, ambayo ilikuwa inaongozwa na Julius Malema. Julius Malema alikuwa tu maarufu pale TikTok lakini hakuweza kuibuka kuwa mshindi. Namuona pia Rais William Samoei Ruto na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi during a meeting with the party leaders at State House. Wanataka kuform new party 2027. Na vijana pale naona kwenye mitandao vijana wanasema kwamba Raila Amolo Odinga arudi Kenya ili aweze kukabiliana na William Samoei Ruto na maandamano yatazidi kuendelea.
Kwenye ukurasa wa 17 ya The Standard namuona continuous harassment of journalists by the police officer should be condemned. Naona mwanahabari mmoja hapa hivi anasukumwa sana na maafisa usalama, ameshika kamera hivi, anasukumwa na maafisa wa usalama wakati ambapo walikuwa wanachukua habari moja kwa moja kwenye maandamano iliyofanyika Mombasa. Na hivi sasa wacha tuache The Standard tuingie kwa Daily Nation. Tuingie kwa Daily Nation kwenye ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa pili namuona Commission drops cases of unexplained wealth by ex-governor. Ex-governor anaitwa former Migori governor Okoth Obado. Kuna shilingi milioni 235 ambazo zilipotea wakati ambapo alikuwa mamlakani. Namuona gavana huyu anamiliki mahali pale Loresho Ridge Town yenye ina cost shilingi bilioni 40, na pia ingine iko East Wedge, ni ya 5 story residential ina cost 57.6 million, na pia kuna ingine ya 7.5 million, kuna ingine 88 million na kuna ingine 14.5 billion iko Greenspan Nairobi. Na pia magari za kifahari ambao DCI wanataka wafanye uchunguzi ili waweze kubaini fedha hizi zote gavana Obado alizitoa wapi. Naona demonstration pia, kuna mwanamke hapa hivi ameshika place card anasema nabii tenga huruma, kwa sababu amezoea Rais William Samoei Ruto mara anasema oh, tumepanga bilioni 5, oh, tumepanga bilioni 20, oh, tumepanga pesa za wamama, tumepanga pesa za watu bodaboda. Hivi sasa wanamuomba nabii tenga pia huruma. Ukitenga fedha za biashara za kina mama, pia tenga huruma kwa Gen Z. Hey, namuona hii ni ya Rigathi Gachagua, kuna ingine pia ya MP plan to increase fuel taxes. Inside dealing by the presidential escort guard linked to poaching. Kuna ambao walipatikana four elephant tusk at petrol station on Sunday zilikuwa discovered, ambao wenye walishikwa ni kwamba walikuwa mabodyguard wa president. Walishikwa na pembe ambazo zilikuwa zinagharimu 8 million to 10 million. Na tulikuwa tukiangalia kwanza, tukirudi nyuma kidogo, tunamwona mtu kama rais mstaafu, marehemu rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, wakati ambapo walikuwa wanashika hizi pembe ambazo zimetoka kwenye uwindaji haramu, walikuwa wanazichoma. Kuna ingine ilikuwa ina cost hata 230 billion zilichomwa. Kuna hata pia rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, pia yeye wakati ambapo alikuwa anashika watu kwenye sekta hii ya poaching, hizo vifaa vilikuwa vinachomwa. Na ningeomba sana Rais William Samoei Ruto ama serikali ambayo iko mamlakani hivi sasa kwamba mtu akishikwa na bidhaa kama hizi, tusichome, because this is money, we can take it and tuiuze kama serikali, hizo pesa zikuwe za kusaidia wananchi, na pia fedha kama hizo zinaweza tumika kulipa deni yenye ambayo nchi iko nao, kuliko tuchome 8 billion, tutachoma 8 billion, tunachoma 230 billion. Sasa kama hii ni 8 million to 10 million tuchome, tupoteze. No, serikali tunafaa tukuje na njia nyingine mpya ya kukabiliana na janga kama hili. Na pia tukienda mbele tunaona kwamba kuna DPP ask to appeal Sudi. Sudi anafaa aende kotini kwa kudanganyana, yani kupeana fake academic certificate. Huyu ni Oscar Sudi. Huyu ni mbunge ambaye anaonekana ni kwamba ako na certificate za masomo ambayo si halali. Naona kwenye ukurasa wa 14 namuona kuna mama hapa hivi anaitwa Celine Akoth, the mother of George Ojwang, during the interview at her home in Bondeni Estate, Nakuru County. Hii ni kisa ambacho mwanawe alipigwa na maafisa wa usalama na pia akapoteza nguvu na alifariki. Tunatoa rambirambi zetu kwa familia na tuomba Mungu awape neema wakati huu wa majozi. Pia niliona clinical officer demonstrate in Eldoret. Maafisa wa afya pia hao kuandamana.
How TVETs have lifted construction industry in the past 100 years. TVETs ni taasisi za ufundi. Pia wewe mzazi unashauriwa kwamba mwanawe mpeleke pale kwenye taasisi za kifundi ili aweze kusoma baadhi ya courses ambao TVETs inaofa. Kuna construction, kuna plumbing, kuna electronic engineering, kuna mechanism, kuna driving pia. Hizi ni course ambao kwa hivi sasa linakuja kupiga, linakuja kuteka anga yani. Kwa hivi sasa sioni kama kuna kitu kingine ambayo tungependa kujadili, mtazamaji wetu wa SK Kenya TV, na kuacha na methali kwamba fimbo la mnyonge hulipwa na Mungu. Jina langu ni Stephen Kinara.